Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad biqadri hubbika fihi wa zidna ya maulana hubban fihi bijahihi indaka farij anna ma nahnu fihi. Ilahi la nas'aluka radd al-qada bal nas'aluka al-lutfa fihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Baada kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, tumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kuweza kutufikisha katika kilele ya masiku 10 ya kwanza mwezi wa Ramadhani, leo ikiwa ni tarehe 9 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na kesho itakuwa tarehe 10. Tumaliza kumi la kwanza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakabalie amali zetu, atusamehe madhambi yetu, azistiri aibu zetu, atukidhie haja zetu, atufungulie milango ya kheri na atufungie milango ya shari. Wenye makazi Mwenyezi Mungu abarikie katika makazi yao, na ambao hawana makazi Mwenyezi Mungu apatie makazi ya kheri. Walioana Mwenyezi Mungu apatie masikizano, na ambao hawajaoa Mwenyezi Mungu apatie wake wa kheri, na ambao hawajaolewa Mwenyezi Mungu apatie mume wa kheri. Wenye watoto Mwenyezi Mungu ahifadhie watoto wao, na ambao hawana watoto Mwenyezi Mungu awaruzuku watoto wa kheri. Wagonjwa wetu Mwenyezi Mungu apatie shifa. Walioko hospitalini, walioko majumbani, walioko safarini, tulioko hapa, Mwenyezi Mungu atupatie dawa maradhi yetu, arahamu maiti zetu, jalie makaburi yao ni rawdhatun min riyadil janna, awamiminie nuru katika makaburi yao na awaepushe na adhabu ya kaburi. Na sisi aturuzuku husnul khatima inda al-maut, aturuzuku shahadatan inda al-maut, aturuzuku maghfiratan ba'da al-maut, atujalie maneno yetu ya mwisho ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, alayha nahya wa alayha namutu wa alayha nubathu insha Allah ta'ala min al-aminin. Maashar muslimin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukirimu sisi na akatufikisha sisi katika masiku ya Ramadhani, si kwa ujanja wetu wala si kwa uwerevu wetu, lakini ni kwa taufiki ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ametufikisha katika masiku haya ya Ramadhani, masiku ambayo kila tukiketi yapungua na yaondoka, ayaman maadudat. Na sisi tulikuwa tukimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufikishe katika mwezi huu wa Ramadhani, tukisema Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban wa ballighna Ramadhan, Mwenyezi Mungu tufikishe katika mwezi wa Ramadhani. Na yeye Jalla Jalaluhu akaitikia mwito wetu na dua yetu, akawa ni mwenye kutufikisha katika masiku haya. Kwa hivyo yataka tutukue himma na tufanye hamu, tuhakikishe kuwa haya masiku hayatopotea hivi hivi. Hatutopoteza fursa ya kujaza kikapu chetu matunda tuliyopalilia na tukapanda katika mwezi wa Rajab na Shaaban. Na sasa wakati wa mavuno tuhakikishe tumebeba vikapu vya kutosha na malori ya kutosha ya kuvuna mazao. Wa ila tukija na vyombo vidogo na vikapu vidogo na magari madogo, tutapata kwa kadri ya vile vyombo vinavyoweza kubeba. Kwa hivyo wasia wangu ndugu zangu, tufanye himma na tufanye haraka na tufanye ikhlas katika yale ambayo tunayofanya katika mwezi wa Ramadhani, kwa sababu masiku yaliyokuwa ni 30 sasa si 30 tena, sasa ni 20. Ikiwa tumepoteza katika masiku 10 yaliyotangulia au masiku 9 yaliyotangulia, tuhakikisha katika masiku haya yaliyobakia tuwapatiliza. Na ni kawaida ya mwanadamu ya kuwa saa nyingine hupotea ama huchopoka katika ile ndia. Hii ni katika kaida ya mwanadamu, lakini yataka tufanye tajdid, tufanye upya nia zetu na juhudi zetu. Kila tunapoona kuwa kasi yapungua, tuzidishe. Na yataka tuwe na target na hadaf ya namna ibada zetu tunataka kuzifanya katika mwezi huu wa Ramadhani. Ikiwa target yako wewe ni angalau usome juzuu moja kwa siku, basi hakikisha ile target umeifikia. Hata ukawa wasoma juzuu nyingi, lakini ile siku ambayo utakuwa labda umechoka au umeshughulika, ile target yako ya juzuu moja itakuwa iko pale pale. Twafaa tufunge Ramadhani kama ndiyo Ramadhani yetu ya mwisho, ndiyo tutaweza kujipinda na tutaweza kujikakamua kufanya ibada katika masiku haya. Na vile vile yataka tuifunge Ramadhani kana kwamba ndio mara yetu ya kwanza tuifunga Ramadhani. Mtu kama yule huwa yuko hali gani? Mathalan, mtu akienda hija mara ya kwanza huwa yuko na hali gani na hamu gani? Utaona yuwajipotolea na yuwafanya ibada na yuwafanya hili na lile, kwa sababu ni opportunity yake ya kwanza na nafasi yake ya kwanza. Na sisi pia, ingawa tumezoea kuwa twafunga kila mwaka, kila Ramadhani ikija, lakini pia tuhakikishe kuwa ile nia yetu twaijadidisha na twaifanya upya na twaifanya renewal kila siku katika mwezi wa Ramadhani. Kwa sababu wewe kama mwanadamu, wewe kama Muislamu, kinachokupita katika wakati huwa ni kitu kishapita. Wafaa ulenge kile ambacho cha kukabili. Hata ukiamka wewe asubuhi wamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillahi alladhi ahyani ba'da ma amatani wa ilayhi nushur, kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wamshukuru kwa kukupatia uhai baada ya kukufisha. Yaani kule kulala ni kama mauti kwako, ni kitu ambacho kishapita, kishaondoka. Sasa kule Mwenyezi Mungu kukupatia uhai tena, kukuamsha asubuhi ukaweza kuamka, amekupatia uhai.
Amekupatia opportunity nyingine ya kuanza tena upya. Kwa hiyo sisi kila siku tukiamka asubuhi tuna fresh page, tuna ukurasa mpya ambao twafaa kuanza. Sasa yategemea katika ukurasa ule utaandika nini, kwa sababu ukurasa wa jana ushauandika na ushajaa, lakini huu mpya, haya maisha mapya aliyokupatia Mola Subhanahu wa Ta'ala, huu usubuhi mpya aliyokupatia Mola Subhanahu wa Ta'ala, utautumia vipi? Sote twajua kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kuwatilia huru watu na moto katika kila usiku wa Ramadhani. Kila usiku wa Ramadhani Mwenyezi Mungu kuna waja wake huwaatilia huru. Kuna wale ambao wataatiliwa huru leo, wengine kesho, wengine kesho kutwa, kwa kadri ya namna unavyojikurubisha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala na unavyofanya ikhlas na namna unavyofanya bidii katika ibada zako. Na sote twajua kuwa katika Ramadhani kuna usiku ambao usiku wa cheo, Lailatul Qadr, ambao ni bora kuliko miezi 1000. Lailatul Qadr khairun min alfi shahr. Usiku kama huu wa cheo ni bora kuliko miezi 1000. Na haya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam ameeleza katika hadithi zake kabla hata Ramadhani kuingia, katika khutba yake Shaaban, akisema katika mwezi huu wa Ramadhan kuna usiku ambao ni wa cheo na ni bora kuliko miezi 1000. Walakin Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam pia ametuelezea katika hadithi yake iliyoko katika Sahih Bukhari akisema, man sama yawman fi sabilillah ba'da Allahu wajhahu 'anil nari 70 kharifa, yoyote mwenye kufunga siku moja katika ndia ya Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atauepusha uso wake na moto umbali wa miaka 70. Fursa adhim, fursa kubwa kwa wale wenye kufunga, kwa sababu hii hadithi haikuwa specific, haikuwa maalum kwa watu fulani wanaofunga. Haikusema hii funga ni ya faradhi au ya sunna. Imesema mansama yauman, yoyote atakayefunga siku moja, imma ni ya sunna, imma ni ya faradhi kama Ramadhani, lakini wewe ukafunga fi sabilillah, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, katika ndia ya Mwenyezi Mungu, yani funga yako ikawa umefunga hakuna lolote ambalo limekufanya kufunga isipokuwa kupata radhi za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Fi sabilillah, yoyote yule anayefunga akawa yuko katika jihad, yuko katika vita kuitetea Uislamu. Hizi ni tafsiri ambazo maulama wamepeana katika kuieleza fi sabilillah. Kwa hivyo watu hawa wakawa wamejitolea, wafunga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kupata radhi za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atauweka mbali uso wao na moto umbali wa miaka 70, kwa riwaya nyingine umbali wa miaka 100.
Hii ni fadhila ambayo tumepatiwa sisi ummati Muhammad. Wewe ukafunga lillahi ta'ala, hutaki lolote isipokuwa wataka radhi za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tukua uhakika kutoka kwa Mtume, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuweka mbali na moto. Na hii ni katika malengo makubwa. Kila siku sisi katika adia tunazozileta, katika nyuradi tunazoleta, twamwomba Mwenyezi Mungu atupatie pepo na atuepushe na moto. Sasa kaif yule mtu ainuka kila asubuhi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, akafunga, akatia nia usiku wake, akailalisha ile nia, akasema kuwa yeye wafunga faradhi ya Ramadhani lillahi ta'ala, akainuka na daku kuridhisha, kuhuisha sunna ya Mtume, akala na daku, akainuka akaswali salatul fajri, kisha akajizuia na kula na kunwa siku nzima, na akajizuia na yale aliyoharamishwa na Mwenyezi Mungu kufanya, ibtighaa mardatillah, kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini mtu kama huyu asiwekwe mbali na moto? Vile vile hii hadithi yatupatia sisi himma na yatupatia sisi morali kuwa hata baada ya Ramadhani kuna zile nawafil, kuna zile saumu za sunna, sita min Shawwal, saumu za sita za Shawwal ufunge. Kuna Alhamisi na Jumatatu tufunge, kuna siku nyeupe zile tufunge, kuna Ashura tufunge, kuna Arafa tufunge, kuna Ashru Dhulhijja tufunge. Kwa sababu hadithi haikuwa specific, imesema mansama yauman, mwenye kufunga siku moja tu. Kaifu umefunga siku 30 mwezi mzima, 30 times 70, 2100 years, Mwenyezi Mungu akupatia garanti kuwa utakuwa mbali na moto. Kaifu ukawa na wewe umezishikilia zile sunna za Jumatatu na Alhamisi. Kaifu ikawa wewe kila siku tatu za mwezi wafunga siku nyeupe zile. Na Mwenyezi Mungu ndo aliyosema as-sawmu li, saumu ni yake yeye, na yeye yajua namna ya kulipa. Kwa hivyo tuzitengezeni saumu zetu. Hutoweza kupata haya ikiwa wajishughulisha na mambo ya dunia, wajishughulisha na anasa, wajishughulisha na mambo ambayo ya kipuuzi puuzi. Yataka tuzidhibiti saumu zetu. Kama vile usiku katika Ramadhani ni utukufu, ndani yake kuna Lailatul Qadri, na mtana wa Ramadhani pia ni mtukufu, kwa sababu kufunga ni mtana. Tujipotoleeni katika ibada, tufanye bidii katika haya masiku yaliyobakia. Tushapitikiwa na masiku 10. Sasa hii tumebakia na siku 20, 21 takriban. Lazima kila siku kama vile tunavyomwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillahi alladhi ahyani ba'da ma amatani. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kutupatia uhai. Kila siku ni opportunity ya wewe kujikurubisha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yaliyopita yashapita, tugange yajayo. Maashar muslimin, katika masiku yanayokuja tuingia katika masiku ya maghfira, masiku ya kutaka msamaha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila usiku ya watu na huru na moto, watu huru na moto. Tukithirisheni kuleta istighfar, tukithirisheni kuwakumbuka wanyonge katika sisi, tukithirisheni kusoma Qur'ani, kwa sababu baada masiku 10 yanayokuja yaja masiku 10 mengine ya mwisho ambayo ni bora zaidi. Ikiwa huku nyuma tumelegeza kamba, Yametupita, basi haya katikati, siku 10 hizi za katikati tufanye bidii ili zile siku 10 za mwisho wa mwezi wa Ramadhani tuko tayari na tumejizatiti kufanya ibada kwa wingi zaidi. Mtume alikuwa akisema masiku 10 ya mwisho akiingia, shadda mizara, alikuwa akijifunga kibobwe, akijikaza, yani akikaza kamba, akigura watu wake wa nyumbani, yuko itikafu msikitini. Wa aiqadha ahlahu, akiamsha na watu wake wa nyumbani. Yataka na sisi hii preparation tuanze na sasa. Kama hujaanza qiyamul layl, anza leo. Kama hujaanza kuamsha watu wako wa nyumbani, anza kuamsha sasa. Ndio ikifika zile the last 10 days za Ramadhan tuko tayari. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie amali zetu tulizofanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, atusamehe madhambi yetu, atuepushe na moto, atupatie pepo yake iliyokuwa kundufu, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.